Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
TV tuko na mama yetu, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamekumbwa na janga hili la mafuriko ambao limetokea huku Hanang, Katesh, wilaya mkoani Manyara. Mamangu, geuka hivi kidogo tuzungumze. Pole kwanza na matatizo.
Sasa nazungumza nini mimi hata sitaki.
Pole kidogo na matatizo. Wewe ni mhanga pia? Wewe ni mhanga pia?
Ndio.
Umepoteza kiasi gani?
Nimepoteza vitu vya thamani karibu milioni 30.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa nafanya biashara hapa.
Duka la nini?
Duka la store ya mchele na vitu kama hivi. Hii unayoona hapa ni mali yangu.
Yaani ilikuwa duka la store la mchele na haya madrum kwa ajili ya kuwekea maji.
Kwa nje nikaweka haya madra.
Na yote madrum yameenda wapi mpaka sasa?
Yameondolewa na maji, yamechukuliwa na maji. Ndio hasara niliyopata.
Umebakisha drum moja.
Ni hili moja nimeliokota hapa sasa hivi kwa hawa vijana.
Pole sana. Na hii situation wakati inatokea wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nyumbani.
Na hapa hakuna mlinzi ambaye analinda kusema anaweza
Hawezi kuzuia, si mafuriko.
Akupata kutoa taarifa mapema, bwana huku kuna mafuriko mnaweza alikimbia na yeye. Poleni sana. Na hivyo vitu vya ndani ambavyo vilikuwepo, mchele na nini, bado vyote viko ndani havijatolewa.
Huko ndani havijatolewa, vimelowana huko ndani kumejaa tope.
Na ilikuwa mchele na nini?
Ilikuwa mchele, sukari, unga wa ngano.
Pole sana. Na vitu vya ndani vyote vina thamani ya shilingi ngapi?
Vitu vya ndani vina karibu thamani ya 25,000.
Hivyo tu ni 25,000.
Na elfu milioni 25.
Milioni 25. Vitu vya ndani peke yake. Na ukijumlisha na haya madramu ambayo yalikuwa nje kwa ajili ya kuwekea maji,
Milioni 40.
milioni 40 pekee. Pole sana. Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV, hapa tulipo ni sehemu ambayo maafa ya mafuriko yalitokea, na tuko na mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi tunaweza kusema ni watu ambao walikuwa wanaokoa mali zao kutoka sehemu ambapo maafa yalitokea kwa ujumla. Habari yako kaka?
Salama tu dada, kwema?
Mzima?
Mimi ni mzima.
Poleni na mafuriko.
Asante, tushapoa.
Inabidi niingie ndani ya maji kwa sababu kila nikitazama naona kama simfikii jinsi alipo. Naombeni tu nijitahidi niingie kwenye maji dada yenu. Nipe tu mkono.
Ingia tu.
Mungu Baba aliye mbinguni asimame na mimi, naona maji kama yananipeleka. Bwana, nimeingia kabisa kwenye maji kwa ajili ya kumfuata kaka hapa. Okay kaka, tutupe taarifa, ilikuwaje?
Ilikuwa ni majira ya saa 12 tuliona maporomoko ya laana hayo. Ndio ilivyokuwa hivyo.
Ilikuwa maporomoko ya nini?
Ilikuwa ni maporomoko ya matope.
Matope ambayo yalikuwa yanatokea wapi?
Yalitokea mlimani kule, alikuja na magogo.
Yalikuja na magogo. Ambayo magogo yalitokea sehemu gani?
Yametokea juu mlimani kule. Wanavyosema wataalamu, mlima ulipasuka ndio ikawa hivyo.
Ndio akaleta matope. Tangu lini?
Ilikuwa ni usiku wa kuamkia Jumapili.
Usiku wa kuamkia Jumapili. Ndio hali ilikuwa.
Hali ndio unavyoiona hivi.
Na nyinyi wenyewe wahusika mlikuwa mko sehemu gani kwa muda huo?
Kwa sisi wahusika hapa, kwa mfano kama hapa hii frame za biashara, lakini ukiangalia huko nyuma kuna wapangaji wengine. Lakini kwa mfano kama mimi hapa naishi mtaa mwingine tofauti kule, sisi hatujapata maafa.
Ila kwa watu ambao wana maflemu hapa wengi wamepata maafa.
Ni hasara hii.
Ni maafa gani ambao wametokea kwa, na hasara gani ambazo zimetokea kwa watu wenye flemu?
Mali zote zimeharibika. Unavyoona hivi mali zote zimeharibika. Ukiangalia kule ndani kuna nyumba za watu mle, kuna watu walikuwa wamepangisha kule ndani, hapafai.
Kuna kitu ambacho kimetoka humo ndani.
Kitu wanachookoa pale.
Na wewe humu kwenye maji ulikuwa unafanya nini?
Hapa si tunaokoa mali kama unavyoona duka ndio ile hapo, duka letu la mbegu kama ile hapo unavyoona, toka jana tumetoa mali zetu hapa. Lakini mbegu zimeharibika sana.
Zimeharibika na maji ama?
Sana yani. Yaani hapafai.
Kwa maana hazifai tena kutumika.
Hazifai.
Wewe ulikuwa na biashara gani hapa?
Tulikuwa na duka la mbegu lile pale.
Kwa jinsi serikali inavyofanya juhudi za kuokoa watu na kutoa matope maeneo ambayo yalifikiwa na matope, una neno gani la kuzungumza?
Serikali tunaishukuru tu, maana hapa kwanza paka hapa ni msaada wake tosha sana hapa. Bila serikali tusingeweza kitu chochote hapa hata kutoa hapa.
Kwa serikali mwasaidia.
Serikali imetusaidia kiasi chake. Tunaishukuru serikali. Singekuwa serikali hapa basi tu.
Ni nini ambacho kwa wakati mwingine mnakuwa mnakihitaji lakini mnashindwa kukifikia, hasa ukizingatia maduka yenu tayari yameshafika mule yamefunikwa na matope na hamwezi kuingia hivi hivi?
Tunachokihitaji hizi mashine zao ziingie kuzipunguze tope.
Wakipunguza tope huku tutafika hata kule ndani. Bado ukiangalia kule ndani kuna vitu hatujatoa.
Kwa mashine zifike mpaka kule.
Mashine zifike zikitoa hizi tope kule ndani tutaingia.
Lakini zile tope mashine zina uwezo wa kufika huko? Kwa jinsi unavyoona, wewe mwenyewe umepita kule.
Changamoto kufika hapa hatujali kama anaweza kafika, lakini tutapambana hivyo hivyo. Haya.
Mimi niseme tu asante. Ningepata mwingine wa kuzungumza naye ili tu, jamani niko ndani ya maji kabisa dada yenu. Alafu nikianza kuumwa msije mkasema imekuwaje kuwaje. Niko ndani ya maji humu. Maji wa Mbengo TV, kama unavyoona baadhi ya watu wanajaribu kuingia kwenye majumba yao kwa ajili ya kupunguza vitu ambavyo vilikuwa ndani kwao. Wanajaribu kuokoa baadhi ya vitu ambavyo vipo ndani vilizama kwenye yale mafuriko ambayo yalitokea. Tunaona baadhi ya watu kama hivyo wamepanda kwenye ngazi pale, wanaingia ndani kwa ajili ya kuokoa vitu ambavyo vimezama kwenye mafuriko ambayo yalitokea huku Hanang, Manyara. Kama unavyoona watu ndo wale wanaendelea kuokoa jamani. Hali ilivyo Manyara huku Hanang sio nzuri kabisa. Serikali inaendelea kufanya juhudi kwa ajili ya kuokoa vitu, lakini pia ukitazama kwa ukaribu hii nyumba ambayo iko mbele yetu, ukiitazama kwa ukaribu kwa ndani kidogo, unaona tope liko mpaka ndani, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vimezuia kama majani imezuia kwenye milango. Hali ilivyo Hanang kwa sasa hivi ndio kama unavyoitazama. Serikali inazidi kufanya juhudi za kuokoa, lakini pia wenyewe wana Hanang wanajitahidi kufanya juhudi kutoa baadhi ya vitu. Kuna wengine wanachomoa mabati ili wapate kuingia ndani waokoe mali zao. Bado najiuliza kwenye hizi nyumba ambazo tunazitazama sasa hivi, mafuriko yalitokea asubuhi, hakuna watu ambao walizama ndani wakapoteza maisha au ilikuwaje? Naona kuna baadhi ya magari ambayo tulikuwa tunayaona bado yapo yamezama, hajaokolewa, bado hayajatolewa. Naona gari tofauti tofauti, lakini pia tunaona ndugu zetu kutokea Hanang wakijitahidi kufanya uokoaji wao wenyewe, huku serikali ikifanya uokoaji, lakini wao pia wakijitahidi kufanya uokoaji wa mali zao ambazo zimezama kwenye haya matope. Kiukweli sijapata nafasi ya kuona mwanamke tangu nifike. Ndio mwanamke wa kwanza ambaye nilimuona ameshika chepe, lakini pia yuko kwenye haya matope. Asilimia kubwa sana ya wanawake huwa wanaonekana ni waoga, lakini kwa mwanadada huyu kwa upande wake yeye sio muoga kabisa. Tunamuona yule pale amesimama, alikuwa ameshika chepe, kwa sasa hivi chepe liko pembeni, anaendelea kuangalia juhudi za vijana wenzie wakiwa wanaokoa vitu. Vitu vinaokolewa vinawekwa pembeni. Kwa kweli Hanang mambo yamekuwa mazito sana, ila kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakaa sawa. Kwenye tope zile tukitazama, kuna baadhi ya watu wanaogopa kupita kabisa kwa sababu wanahisi watazama, lakini mwanadada yule yeye kwake ni ngumu kabisa. Anapita popote pale. Ukiangalia kuna njia ya maji hapa tunaiona. Maji haya yanatoka milimani yanapita. Ina maana hii ni njia ya maji ambayo maji yenyewe yameamua kujitengenezea. Na kwa kuangalia vizuri, ukitazama kwenye hii njia ya maji kuna nyumba ambayo inaonyesha tope lilikuwepo mpaka ndani, lakini kutokana na juhudi ambazo zimefanyika kulikuwa kuna uwezo ambao kumekuwa kuna uwezo ambao wa kuiona ile nyumba na madirisha, lakini kuna mstari ambao tunauona wa kusema matope yali